Utapata picha ndio hiyo.
Imekauka hata Nairobi kunahitaji mvua.
Yeah, so you go to just up and down.
So now,
Yes, there.
okay.
I like that Kakai Kilimambogo.
I remember we were just talking about that.
Yes.
Yes.
Yeah, sure.
Let me glasses.
Sawa, mbona umetoa kofia inakaa sawa.
Niletee kofia yangu wewe. Hello, leta kofia yangu.
Gentlemen of the press, we are sorry to have kept you for this long, but we are now ready to go. Sijui kama mko tayari.
You be tall, so.
Leto ndio huwa anatupa hiyo signal, simuoni hapa leo, nani ndio? Asante. So mkiwa tayari tunaweza tukaanza. Are you ready? Na asanteni kwanza niwakaribishe nyote hapa Chui House, na nishukuru sana ya kwamba tulianza mwaka hapa Chui House Januari tarehe 27 tukianza hii safari, na mlikuwa nasi hapa wanahabari wote tukianza hiyo safari. Nakumbuka siku hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kumkaribisha His Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the second deputy president after the November impeachment, tukaungana hapa Januari. Sasa leo nina furaha sana kumkaribisha hapa tena His Excellency Rigathi Gachagua, karibisha His Excellency Kalonzo Musyoka, ndugu yangu Mheshimiwa Linturi, Mheshimiwa JB Muturi na viongozi wa upinzani, the United Opposition, hapa kwenye Chui House, ambako leo tunataka tufunge mwaka tukiwa pamoja na vile vile tukichukua nafasi hii kuzungumzia masuala mbalimbali, masuala nyeti yanayohusu Wakenya na vile huu mwaka umekuwa na kule tunaenda mwaka mpya. Na tuchukue nafasi hii pia kuwatakia Wakenya wote Jamhuri Day nzuri kesho wakisherekea, na vile vile Krismasi njema na mwaka mpya. Hii itakuwa our end of year address na Wakenya kabla we break for Christmas na kwenda sehemu mbalimbali za taifa kusherekea na familia zetu na watu wetu. Tushukuru sana all our supporters across the country na Wakenya wote wale tumetembea pamoja mwaka huu. Na sasa kwa kimombo nitasoma ile statement.